Karibu tena bwana, hili hapa ni bonge la movie. Kuna mtu anaonekana yuko hapa ana nguvu za ajabu, lakini baadaye kuna bibia fulani hivi anakimbia. Alipofika hapa akawaona watu ambao wamevaa mavazi meupe kama majini fulani hivi. Dada akawa anashangaa, lakini yale majini akamfanya dada aanguke chini. Alipoanguka chini, basi kuna sauti za ajabu akawa anazisikia, alafu maneno yanatoka ya kwamba dada yako anatakiwa afuate kile ambacho sisi tunakihitaji. Dada alikuwa amelala hapa maskini, lakini ni ndoto ambazo alikuwa anaziota. Wale wadada wakawa wanaendelea kumwambia, msisitize dada yako afanye kile kitu ambacho sisi tunakihitaji. Nje ya hapo matatizo makubwa sana yatawakuta katika familia yenu. Bwana dada ikabidi amke, alafu hapa pembeni amelala na dada yake mwingine. Huyu bibi aliyeamka hapa anaitwa Oliver, alafu dada yake anaitwa Amina. Amina anakuja kuamka, anashangaa yuko wapi? Maana yeye pia alikuwa anaota ndoto mbaya kweli kweli. Basi huyu dada ambaye ana tabia kama vile tomboy fulani hivi anaitwa Chiku. Basi hili hapa ni kundi lake, lakini wakati yuko hapa kuna nguvu za ajabu fulani hivi zikamjia. Washikaji wakawa wanajiuliza, bwana wewe, hebu tuambie nini kimekukuta? Lakini haya yote yanatokea, kuna mzee fulani hivi mchawi kinyama yuko katika chumba fulani hivi, alafu anaona kila kitu. Kifupi, tabia mbaya za huyu dada, mienendo ya hovyo hovyo, huyo mzee ndiye anahusika kwa kiasi kubwa, yaani anamloga ili mradi awe hivyo. Bwana ni hatari. Lakini leo amerudi nyumbani hapa ametulia. Wadogo zake wanafika hapa kina Tina, I mean Oliver na Amina, wanasema jamani, dada sijui atabadilika vipi, alafu leo inaonekana hayuko sawa. Dada sasa akasimama bwana, asema nani amewaambia mimi siko sawa? Mimi ninapolala sihitaji muingilie mambo yangu, umenielewa? Yaani kama amechanganyikiwa fulani hivi au ni kichaa, lakini haya yote yatokana na nguvu za kishirikina za huyo mzee hapa ndani ambaye yeye siku zote anamuona katika kioo. Lengo lake ni nini? Anaambia nitakufanya vile ambavyo mimi nahitaji kwa sababu wewe ni binti ambaye nakuchukia sana. Ni hatari. Lakini leo mzee akakaa na mabinti zake wawili hapa. Anasema jamani, sasa tunafanyaje juu ya tabia ya Chiku? Yaani kifupi mimi nimechoka kabisa. Akasema mzee usichoke, lakini inaonekana Chiku akili yake sio ya kawaida. Hii ni ya kulogwa. Kidogo Chiku anafika. Anasema yaani mnanijadili mimi wakati sipo, si ndio? Maana yake mnanisema na kunisengenya. Hasa leo mtakoma. Kidogo kuna zile nguvu ambazo zinakuja za maji hapa zikamwingia. Zilipomwingia zile nguvu akawa anapiga kelele kweli kweli, yaani kama vile anapiga mbizi katika maji marefu, lakini hamna maji. Sasa nashangaa binti yangu amepatwa na kitu gani? Anasema sikilizeni, yaani najisikia vibaya sana, naomba mnisaidie, lakini hiyo tabia ambayo mnaifanya sihitaji. Dada akaanguka chini. Mzee ikabidi waangalie namna ambavyo anaweza kumsaidia. Bibie ana mapepo fulani, lakini yote inatokana na ushirikina. Je, atatokaje? Lakini anayechonganisha yote haya ni huyu mzee ambaye yupo katika chumba hiki hapa. Kifupi, mzee anacheza na akili za huyu dada ili mradi aweze kumwendesha vile ambavyo anahitaji. Ni ulimwengu wa uchawi na ushirikina. Basi wadogo zake wakawa wanakimbia kweli kweli. Akafika hapa akakutana na mzee. Akasema baba, dada anataka tufanye kitu kibaya. Mzee akasema ole wako wapige mabinti zangu. Akasema wewe na mabinti zako wote nitawapiga kwa sababu mnapenda sana kufuatilia maisha yangu. Akasema sisi tunahitaji wewe ubadilike. Hey. Lakini leo wakati amelala hapa, wale watu wakatokea. Akamwambia sikia, sisi ndio watu pekee ambao tunaweza tukakutibu matatizo yako, kwa hivyo unatakiwa utufuate. Dada alipoamka akasema niwafuate? Yaani nyinyi mimi niwe mshirikina, si ndio? Siwezi nikafuata maelekezo ambayo mnasema hata siku moja. Hebu mniache na maisha yangu, kwa sababu kila siku mnakuja na mnitokea, alafu hamna kazi yote ile ambayo mnafanya wala kunisaidia. Watu hey, ikabidi wapotee. Dada nawasema sana, kama ni mizimu mizuri, kwa nini haimsaidii? Anakuwa namna vile. Lakini yawezekana kuna masharti fulani ambayo wamempatia lakini hatimizi. Huko nako mdogo wake yule Amina hali ni mbaya kweli kweli. Kuna vitu vya ajabu ajabu hivi vinacheza katika akili yake. Mzee anafika hapa, anamkuta binti yake yuko sawa. Ikabidi amuulize, hebu niambie unajisikiaje? Dada ndio kichwa kinatulia, Asema yawezekana ni haya haya mambo ya dada yako. Akasema kuna maono ambayo nayaona, kiukweli hii hali ya dada itatusumbua sana. Basi leo dada Chiku alipofika hapa, wale wadogo zake kuna chakula fulani wamemletea. Wakati wamemletea wakaondoka, Chiku ikawa anakula kile chakula, lakini wakati anakula wale bibi wako pembeni wanamchungulia, pengine kuna kitu fulani hivyo wamefanya katika hiki chakula ili mradi kuweza kumsaidia dada yao. Alipokula kile chakula akapata usingizi mzito. Basi wakaja wote hapa, lengo ni kumbeba haraka haraka ili mradi kuweza kumpeleka kwa mganga wa kienyeji ambaye anaweza akamtibu. Bwana, ile kumweka katika toroli, dada akasimama akaambia, mnataka mnipeleke sehemu gani? Hivi nyinyi mna kichaa? Mimi ni mzima, msije mkaniona kichaa, nataka kunipeleka wapi? Basi hapa pembeni kuna mzee fulani hivi akampulizia dawa fulani ili mradi aweze kutulia. Lengo ni kumpeleka moja kwa moja kwa huyo ambaye anasifika ni mtaalamu kweli kweli wa kuponya watu ambao wamechanganyikiwa katika misingi ya kishirikina. Basi mtaalamu huyo hapa anasema kila kitu kitakuwa sawa kwa huyu binti, lakini hebu niambieni hili tatizo lina muda gani na kwa nini mmemchelewesha kufika hapa? Lakini mzee ikabidi atoe maelekezo, wala sisi tunahitaji msaada wako tu ili mada aweze kukaa sawa, maana hii hali imekuwa ni ya muda mrefu sana. Basi tunaomba utusaidie kama inawezekana, na akipona tutakuja zawadi kubwa. Yule mchizi akasema, sikia, hiki ambacho mmekiona hapa nikimwagia tu anapona. Lakini wakati anamwagia, dada kwa ajabu kabisa akaenda kushika mkono wake akasema, hii ambayo unanimwagia haina nguvu yoyote ya kuweza kuniponesha. Akachukua yale maji na mwisho wa siku akamwagia mwenyewe, akamwambia usije ukaniletea upumbavu, huyu hana uganga wowote wa kuweza kunitibu hapa, hebu tondokeni. Kama mgonjwa yuko hivi basi ni hatari kweli kweli. Mganga analalamika, nyinyi mmekuja hapa kunidhalilisha, bora msingekuja kabisa. Wadada anasema hapana, hauna kitu wewe, ungekuwa mganga kweli ungeweza kumponya. Lakini kumbe wakati haya yote yanatokea, yule mzee mchawi anaona, anasema kumbe ulienda kwa mganga, hamna mtu ambaye anaweza akakuponesha zaidi ya mimi mwenyewe ambaye nimeharibu akili yako. Bwana, hii ni mbaya. Leo dada yuko na marafiki zake hapa, wanapanga mipango, anasema tunatakiwa tutafute sehemu ambayo tunaweza tukaenda kuiba ili mradi tuweze kupata pesa. Lakini baadaye yuko zake hapa nyumbani ametulia. Haya maisha hata yeye kuna muda fulani hivi anachukia, lakini ndio hivyo, yani akili yake inakuwa kama inachanganyikiwa hivi, na mwisho wa siku anafanya vitu vya ajabu sana, na hata kuvaa nguo za kike hataki. Kifupi anapenda kuwa tomboy, lakini akili yake imechezewa. Leo wakati yuko hapa, wale watu wa mizimu wakatokea, wakamuuliza, ina maana unapenda kuendelea kuishi katika maisha hayo, si ndio? Sisi tunahitaji tukusaidie, lakini tunataka ufanye vile vitu ambavyo tunahitaji ufanye. Kwa nini kila siku unakaidi amri zetu? Dada akisimama akisema, nyinyi hakuna chochote ambacho mnaweza kunisaidia, kwa hivyo naomba muondoke hapa. Hey, hiki kichwa ni hatari, haogopi cha mizimu. Leo anapita hapa, kuna wadada wakawa wanamtazama, mwisho siku akawa wanamtania, wewe ni jike dume, haiwezekani ukawa umevaa mavazi ya kiume alafu ni mwanamke. Kwa nini ubadiliki bwana? Badilika kuwa kama wanawake wengine, hiyo tabia yako atakuwa nani? Dada yale maneno yakamchukiza sana, ikabidi achukue vitu fulani hivi akaanza kuwakimbiza. Ni hatari. Wala dada akaondoka akisema, yeyote ambaye atanisema vibaya nitamkomesha. Lakini leo kuna washikaji wanamkimbiza bibie Chiku, inasemekana kuna vitu fulani ameiba, alafu hao wachizi ndio wanamiliki hivyo vitu. Basi mbio zikawa ndefu kweli kweli, lakini anaye control haya yote ni huyu mzee ambaye yupo ndani hapa. Lakini wakati anafanya hayo, zile nguvu za mizimu za yule binti zilikuja kumpiga hapa, ili mradi kuweza kumsaidia bibie aweze kufika nyumbani. Ni hatari. Dada anafika hapa amechoka kweli kweli, anasema jamani, nilikuwa nakimbizwa na watu ambao wanasema nimewaibia vitu vyao, lakini ikiwa halisia mimi sijawaibia. Bwana, hii ni hatari.
Lakini leo wadogo zake wale wako pembeni hapa wanajiuliza sana, tunawezaje tukamsaidia dada katika hali kama hii? Hii akili yake sio kawaida. Huyu dada anasema kiukweli nguvu ambazo ako nazo inaonekana kuna ushetani umemwingia, lakini ushetani ni uchawi fulani hivi. Sasa sijui kama tunaweza tukamsaidia vipi. Leo mzee anasema jamani, sikilizeni, unajua binti yangu bado amebadilika kabisa, yaani hali yake kila siku inazidi kuwa mbaya, sijui nitaweza kumsaidia vipi. Anaongea na mzee mwenzie. Huyu mzee akamwambia, sikia, binti yako anatakiwa afuate masharti ya mizimu, kama atafuata kila kitu itakuwa sawa. Mzee anasema sawa, lakini binti mwenyewe sasa hataki. Lakini leo wale washikaji zake wanapita kitaa hapa. Wakati anapita bibie Chiku akafika akawa anaongelesha, lakini wote walimkalia kimya. Alafu akawa anaondoka kama vile hawamuhitaji fulani hivi. Dada akashangaa sana, hii si kawaida, hawa ni marafiki zake. Anajiuliza, hawa watu wamekutwa na nini? Basi leo kuna kikao hiki hapa. Mzee anasema jamani, wewe Chiku, ili upone unatakiwa ufuate yale ambayo mizimu yako inakuelekeza. Kuna sehemu, kuna mto ambao wewe unatakiwa uende, na ukifika pale kila kitu kitakuwa sawa. Dada akasema mimi siendi. Mzee anashangaa, anaambia hakuna njia nyingine ambayo unaweza ukapona zaidi ya wewe kwenda pale. Dada wakati anajiuliza, zile nguvu zikaja zikamwingia. Zilipomwingia dada akasema ndiyo, nimekubali, hebu twendeni katika hiyo sehemu ambayo ina mto, pengine naweza nikapona. Sio akili yake. Hata mzee akashangaa kwa sababu mwanaye siku zote amekuwa ni mtu wa kukataa. Dada anasema hebu twendeni, nahitaji niwatese wale ambao wamekuwa wakinitesa siku zote. Wacha tuone kama anaweza akafanikiwa. Ile mizimu iko hapa inamsubiri bibie Chiku aje, ili mradi aweze kufanya matambiko. Anahitajika afike katika mto huu, na akifika atakuwa na nguvu za ajabu. Inasema hatimaye umefika sasa, karibu katika nyumba yako tuweze kukupatia nguvu ambayo unastahili na utapona kabisa kila tatizo ambalo uko nalo. Basi baadaye ikabidi anawe maji ya mto ule, na baada ya kufanya hivyo basi kila kitu kikawa sawa kabisa. Akili ya Chiku ikawa imerudi sehemu yake. Kwa hivyo akawa anawatambua sasa, huyu ni baba, huyu ni mama na hawa ni wadogo zake. Ndio hivyo. Lakini huku mzee anasema haiwezekani, kama umeenda katika mizimu yako basi hiyo mizimu haina nguvu yoyote. Tutaona kati yangu mimi na nyie nani ana nguvu zaidi. Chiku yuko na familia yake wanarudi, wana yule mzee mchawi akatokea. Alipotokea chifu, ni hatari. Basi Chiku ikabidi amfate. Alipomfuata akawa anataka kupima na kuona nguvu za huyu jamaa mchawi zikoje. Mchawi akawa anamzunguka taratibu, anaambia leo nitaziondoa nguvu zako zote. Mchawi anafanya nini? Akaita nguvu za ajabu za kishirikina, alafu mwisho wa siku nguvu hizi akampiga nazo bibie Chiku. Lakini ajabu kabisa, Chiku hakuweza kuathirika kwa namna yoyote ile. Mzee akapata hasira akampiga tena, lakini mwisho wa siku nguvu zake zikawa ndogo. Baadaye akamfuata akasema, sasa ngoja uone nguvu zangu zilivyo. Akampulizia bwana moto ambao umetoka pale ukaanza kumchoma yule mzee mchawi, na mwisho wa siku akaanguka chini. Alipoanguka chini akamwambia, sasa mwisho wako umefika. Akampulizia kitu kingine, mzee akabaki chini pale, familia yake kaenda kumkumbatia, yani kamuona ni bonge la shujaa. Lakini kidogo yule mchawi akasimama na akatupa bomu fulani likaenda kumkuta baba yao. Alafu baadaye mzee akasimama. Bwana, familia nzima ikawa kwa mzee hapa inaomboleza, baba yao ameweza kufa. Chiku anapiga kelele kweli kweli, alafu mzee ghafla akatoweka. Bwana, hii kesi ni ngumu kweli kweli, sijui ikaishaje. Basi dada Chiku alichokifanya, akaenda katika ule mto wa mizimu, akaenda kuchukua nguvu mpya ili mradi aweze kupambana na yule mzee mchawi. Aliponyanyuka alikuwa amevaa mavazi mengine ya ajabu kweli kweli, lakini swali ni je, ataweza kulipiza kisasi? Bwana, part 1 inaishia hapa ya hii hapa movie kali kabisa, kubwa zaidi kabisa, Usije ukacheza mbali, nitakuja kuileta part 2 hapa ili mradi uweze kutazama mwisho wa movie hii. Je, mzee atauawa au mambo yatakuwaje?